Asanteni sana, asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share, ili napoenda kuweka video unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia mzima bila kuegemea saidi yote ukabila, siasa wala dini. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache sana. Tumemwona Rigathi GACHAGUA, deputy wetu nchini Kenya, ameweza kufika pale Kiambu kwenda kutatua ule uzozo wa impeachment ya gavana Kimani Wamatangi. Kimani Wamatangi pale ameweza kuimpeachiwa na wale ma MCA wote wa pale Kiambu. Seneta pia Karungo wa Thang'wa, seneta wa Kiambu, alikuwa pia kinyume na gavana, so tuliona uzaza mkubwa sana. Ni shida ambayo ilikuwa because alikuwa ameshaandikiwa barua kwa siku 21 kuwa ameshajibu jinsi ambavyo wanataka, na kama hatakuwa amejibu ilikuwa ni impeachment iweze kumfuata. So ilikuwa ni onyo kubwa sana. Naye Rigathi GACHAGUA ameweza kuaktia hiyo jambo kwa haraka sana, lakini kama ujuavyo ni mwanafunzi wa mwanasiasa mashuhuri William Samoei Ruto, president wetu nchini Kenya. Anasoma vizuri sana kwa sababu William Samoei Ruto apart kuwa ameshaikuwa chairman wa KANU, ameshaikuwa member of parliament, ameshaikuwa ministry kwa ministry nyingi sana, ameshaikuwa rais msaidizi, yani deputy president wakati wa Uhuru Kenyatta, na sasa ni president. So for right now mtu ambaye ako na ujuzi mkubwa sana, ameshinda hata Uhuru Muigai Kenyatta. So Rigathi GACHAGUA ako na ile privilege kubwa sana ya kusoma na kujua kuongea na jinsi ya kuhandle wanasiasa wengine wadogo wadogo. Na tumeona pale alipofika pale Kiambu, hajafika kwa jina lake, amefika kwa kusema ya kwamba nimetumwa na rais kukuja kuwashikanisha kwa sababu Kiambu ni muhimu sana kwa Kenya Kwanza. So alienda indirect, anaenda kutengeneza kwake, lakini ametumwa na rais. Hii ilikuwa wisdom ingine kali sana, na ameweza kuongea na wao, na jambo la muhimu kabisa ni ya kwamba ameonyesha rais ya kwamba yeye anadhibiti eneo la Mlima Kenya na kuunganisha wale viongozi ambao wanajaribu kufanya ule utata ama kuwa hawashirikiani pamoja, kwa sababu amestrike deal mzuri sana. Ameongea na wao wote, ameongea na ma MCA, ameongea na ma MP, ameongea na seneta wao Karungo wa Thang'wa, na ameshaongea na gavana Wamatangi, na wakakuja na uwiano mmoja na kama kawaida tu niliwaambia siasa za Kenya ni tumbo sana sana, na tumbo si kumaanisha tu ni tumbo yao kukula, lakini kufidiwa kutokana na zile fund. So Kimani Wamatangi ameshakuja na fund ya milioni kitita milioni 600 zitakuwa zinapatiwa pale kila fund, kila ward. So wana MCA walifurahia na hawakuwa na jambo lingine isipokuwa kusema ya kwamba wametupilia mbali ile impeachment. Hebu imagine through tu pesa. So si jambo lingine walikuwa wanapigania pale, ni mambo tu na pesa. Na the same way hata pale Meru ni venye tu gavana Kawira Mwangaza hataki kushare zile fund zake na ma MCA. Ma MCA wanataka pesa, wanataka pesa za kuendelesha zile ward zao. So samahani kidogo. Kama kawaida, so wameweza kupatiwa zile pesa 600 million, si pesa kidogo sana, na wameweza kupiga makofi na kushukuru Rigathi GACHAGUA kwa sababu ya kuwaleta pamoja. So wameshaahidi ya kwamba watafanya kazi pamoja, na huo uzaza umeweza kutupiliwa mbali unless uchipuke tena kama ule wa Mwangaza kule Meru umeweza kuchipuka sana. So wacha tuangalie achievement ile kubwa sana kwa Rigathi GACHAGUA ni ya kwamba tarehe 20 Disemba mwaka huu Maina Njenga ambaye ni principal wa Azimio la Umoja, ni principal, alisema hataki kabisa kuitwa former Mungiki leader, so ni co-principal hata kama ana chama. Aliweza kusema very soon atakuwa anakaribisha watu pale Kasarani Stadium kuweza kulaunch chama chake. So na before hiyo tarehe hiyo 20 mwezi wa 12 mwaka huu aliweza kualika watu wote, hata Rigathi GACHAGUA pia amekaribishwa Ni mwaliko ambao alikuwa anakaribisha na mgeni mheshimiwa atakuwa ni Uhuru Muigai Kenyatta. Aliweza kuwakaribisha kitambo, akasema ya kwamba pale ni wakati wa kupeana ule ukingpin, na Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa ataje ni nani atakuwa kiongozi wao wa Mlima Kenya. Lakini tumeona juzi pale William Samoei Ruto katika ile shamla shamla ya kukaribisha King Charles aliweza kufanya kama tu mchezo, akasema tu kingpins wote sasa tumenyamaza kwa sababu King ako in the city. Na akaweza kuzungumza juzi akasema ya kwamba hiyo kingpin haina maana kubwa sana. Rigathi GACHAGUA kama kawaida tulikuwa tumeogojea, ambaye ni deputy wetu nchini Kenya, tulikuwa tumeogojea respond yake na aliweza kurespond akasema ya kwamba yeye hana umuhimu wote na find, yani anaona kwamba kingpin hizi za kuzungumziwa kingpin ni ushenzi, yani ni kitu bure kabisa. Aliuliza kwanza hiyo ni nini? Iko na ofisi wapi? Kazi zao ni gani? Wanaritayanga lini? So ameweza kujiondoa kabisa katika kinyang'anyiro kile kia tarehe 20 mwezi wa Disemba. Akasema kwamba yeye hana mambo yote ya kutafuta kiti kinaitwa ukingpin. So ni kusikia alisikia mwito wake kutoka kwa rais wake, na ndiposa nasema Rigathi GACHAGUA anasoma vizuri sana na kwa rate kubwa sana, na hii inaweza mfanya kuwa rais mwaka wa 2032 kwa sababu kwa mfano akiangalia mtu kama William Samoei Ruto tangu kitambo hajawahi kuwa kingpin wa Nandi ama wapi, sijui Eldoret, sijui Nandi, Rift Valley, vitu kama hizo, hajawahi kuwa kingpin pale fulani. So kingpin tu ni majina tu ambazo zinabandikwa, huyu ndio kiongozi wetu anaitwa kingpin. Na mtu kama Moi, Gideon Moi, mtoto wa aliyekuwa rais wa pili hapa nchini Kenya, ameshawahi kuwa kingpin. Walikuwa wanamchukua kama kingpin na angeweza tu kushinda zile uchaguzi ambazo zilikuanga, ni venye tu aliingia kwa Azimio, otherwise alikuwa tu pale, walikuwa wameweka hiyo familia kama kingpin yao, lakini aliweza kutolewa. So William Samoei Ruto hajawahi kuwa kingpin pahali, lakini haikumzuia kukuwa naibu wa rais, haikumzuia kuwa rais wetu nchini Kenya. So the same same way Rigathi GACHAGUA hana umuhimu wote sahi. Ameshaona ya kwamba tuseme kwa mfano, unaona through kushikanisha wanakiambu pale, amejizoea kura nyingi sana, ameshaelewana sasa na wale ma MCA wote, na ma MCA wana represent wananchi because wale ndio wako kule chini kabisa. So sasa kwa ufupi, Kiambu yote inasimama na Rigathi GACHAGUA. Ukiangalia pale Meru, ma MCA ndio walikuwa wengi against governor. So Rigathi GACHAGUA alisema Kiambu, Meru ni yenyu, mimi siko hapo. Amesha decide akasema kwamba hatatetea Kawira Mwangaza, gavana wa kule Meru, akijua ya kwamba gavana ako peke yake, lakini ma MCA ndio wako wengi because ma MCA 59 hao ni wengi sana. So mama Kawira arudi asirudi, ma MCA wako pamoja na Rigathi GACHAGUA. So Rigathi GACHAGUA sahi anacheza siasa zake vilivyo. Ameanza kutumia ujuzi ambao si wa kawaida, lakini haya yote ni kusoma. Anaweza kusoma kutoka kwa tuseme baba yake ama kiongozi wake, bosi wake, William Samoei Ruto. So in short, Maina Njenga ameshawachiwa hicho kiti. Rigathi GACHAGUA hiyo sasa ni kumaanisha hata hudhuria huo mkutano, na hiyo ni tiketi moja kwa moja ya kwamba Uhuru Muigai Kenyatta ataweza kuchagua Maina Njenga kama kiongozi ama kingpin wa Mlima Kenya, lakini sioni ikiwa na ushawishi mkubwa sana. So ni hekima kubwa amefanya kujiondoa katika kile kinyang'anyiro, anaenda kung'ang'ana na watu ambao wako chini sana because mtu hata hawana political party, watu ambao wamekuwa wakianguka. Maina Njenga hajaisimama palipopote, ameshaijaribu senator, sijui member of parliament pia hajaisimama kitu chochote. So wanabishana tu na watu ambao hawana mwelekeo. Ni venye tu kile kikundi alikuwa anaongoza kiko na vijana wengi sana, na wanasiasa hutumia watu kama wale because wako na ushawishi mkubwa sana wa watu.
So ukitokelezea na group yote ama ukiwa na kikundi chochote kile, na ndiposa unaonanga pia wakati wa uchaguzi wanasiasa wengi wanga wanakusanya wamama kadhaa, wanasema hiyo ni group moja. So wamama wanakuja as a group, wanapatiwa kitu chao, yeah? So kama kawaida mnaelewa siasa ni moto. Na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share ili napoenda kuweka video na kuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia mzima bila kuegemea saidi yote ukabila, siasa wala dini. Ich wünsche euch alles Gute. Auf Wiedersehen, bis zum nächsten Mal. Ciao.